Ilikuwa ni nini? Ili ushuru venye haikuongezwa, si ilikuwa ni maandamano ya majenzi? Kwa hivyo maandamano ni mbaya ama ni mzuri? Maandamano ni mbaya ama ni mzuri? Maandamano ni mzuri kwa sababu maandamano imetuletea mabadiliko. La mwisho, tumeambiwa na wadozi juzi, jana walipokuwa kule Nyanza, wanatuambia ya kwamba ati wanataka kutupeleka Singapore. Mmoja akiamka anatuambia ati baba amemtumia ndoto. Baba hajatumia hata Aida ndoto, wewe baba anakutumia ndoto kama wewe ni nani? Alafu kama mtoto wa baba mwenyewe, Winnie Odinga hawezi pewa kitu kwa chama ambayo baba ndiye founding member na ametengeneza chama kwa miaka 20. Winnie hawezi pewa kitu, mtoto wa baba. Wewe utapewa nini? Wewe utapewa nini? Kama Winnie hawezi pewa, wewe utapewa nini? La mwisho, tuliambiwa tunaenda Singapore. Musa alituacha tukiona Canaan, si ni kweli? Na Musa alisema Joshua ndiye anatupeleka wapi? Do you want a weaker Joshua or a stronger Joshua? Do you want a weaker Joshua or a stronger Joshua? Do you want an older Joshua or a younger Joshua? Kwa hivyo tunasema Singapore hatuendi, lazima tubaki hapa Kenya tutatue shida zetu. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo wa wamama mme. Na tunaita NDC, tukiita NDC. Aya, sikia hii sasa la muhimu. Vijana ria, tunaita NDC. Kwa hiyo NDC, Babu Owino akishapata party leader, Babu Owino akishapata party leader, Babu Owino akishapata party leader, tunataka broad based government. Lazima tuwe na a presidential candidate kama ODM. Asante sana katibu.
Haya. Haya. Wapi makofi ya Babu Owino? Asante sana. Sasa nataka niwatajie wale wabunge wako hapa tafadhali. Unajua hii PA system ni ya sisi vijana wadogo, haifiki huko. Kwa hivyo watu wakipiga kelele hatutasikizana, si ndio? Naomba tutulie. Niko pale na mbunge anaitwa Mefanson Barongo wa kutoka Borabu. Niko pale na mbunge Clive Gisairo anatoka Kitutu Masaba. Tuko hapa na mbunge wa Funyula anaitwa Oundo Daktari, ako hapa na sisi. Tuko hapa na kijana mdogo anaitwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti. Tuko pale na Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa Vihiga na pia naibu wa kinara ama deputy party leader wa chama cha ODM. Watawasalimia, lakini nataka niseme mambo machache alafu niwapatie kipaza sauti. Nyinyi si mnanijua? Mimi mnanijua? Mimi ndio nani? Mimi ndio nani? Mimi ndio Sifuna. Na kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mungu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Mimi ndio seneta wenu hapa ambaye mlichagua na nawapenda mpaka siku ile ambayo mtanipatia kazi nyingine. Imenivunja moyo sana leo wanakawangware, wacha niwaambie, hawa ndugu zetu wengine ndani ya chama wanahubiri amani na wanatulolea visu sisi ambao tumekubali mambo ya amani. Can you imagine? Mimi leo naambiwa ati siwezi kuja Kawangware, mimi Sifuna. Inawezekana kweli? Wangapi wanasema Sifuna Kawangware ni nyumbani? Nione kwa mkono. Sasa leo tumesema tunaenda kanisa ya PAG kuhubiri. Wamepigia Bishop Cornelius Simiyu masimu usiku wakimtisha, wanamwambia ukiacha kina Sifuna wakuja kwa kanisa yako, ati hiyo kanisa watabomoa. Sisi tumekosea nani? Sisi tumekosea nani? Na mimi nataka niwaambie kitu watu wangu wewe, Bwana Befu Mulembe, nataka niwaambie kitu muelewe. Wakati tulikuwa Disemba, kuna jamaa ndani ya chama kazi yao ilikuwa kutusi Sifuna na kutusi Osotsi, na hakuna mtu ndani ya chama aliwaambia.
Umesikia nikitaja mtu mahali? Sasa mimi naheshimu mama, tulisema watu wakae waongee, lakini ile pande ingine wamekataa kukaa kimya. Hata baada ya Central Committee ya chama kupitisha kwamba chama kitazungumza na vyama vingine vyote, tujue who is giving us the best deal, tayari wamegeuza, wanasema watazungumza na UDA peke yake. Alafu tukiuliza maswali wanasema sisi ndio tumekiuka yale mambo ambayo chama kimeafikia. Mimi kama Sifuna nitakufa kwa ukweli wangu. Chama cha ODM kilikuwa ni chama cha wananchi. Hakuna siku chama ya ODM imekuwa mambo ya kufanya madili kwa boardroom ati pahali hakuna wananchi, si ndio? Kwa hivyo nataka niwahakikishie kama katibu mkuu wa chama, tutafuata ile Central Committee ilisema ya kwamba kuwe na mazungumzo na vyama vyote vya kisiasa Kenya hii, alafu wakuja watuambie hayo mazungumzo lazima yakuwe mazungumzo ya maadili, hapana mazungumzo ya nani atapata kiti gani. Tunataka kujua wananchi watafaidika vipi kutokana na hiyo mkataba ambayo wanasema iandikwe. Wangapi wanakubaliana na mimi? Nione kwa mkono. Mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono nyinyi? Mko nyuma yangu ama mtanitoroka? Mko nyuma yangu ama mtanitoroka? Na huku mnasemaje? Mnasemaje huku? Kuna mtu amekuja kuniambia ati nyinyi huku ni two term. Nyinyi ni two term. Hebu nione wale wa one term, one term, one term, one term. Mtu asikuje kutuambia ati watu wa Dagoretti North ati ni watu wa two term. Hapa hakuna vile kitu ya broad based imetusaidia. Asante sana. Sasa nataka hao wabunge wawasalimie, alafu tuite deputy party leader na Mheshimiwa James Orengo yuko hapa.
Tumekuja hapa siku ya leo kuhakikishia kuwa sisi ni ODM na sisi ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Mara ya mwisho Raila Amolo Odinga alipoongelesha wabunge anatuambia mambo kadha wa kadha. Nataka siku ya leo uongo ukemee, ukweli usemwe.
Jambo la kwanza baba alisema jambo la kwanza, baba alisema halo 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 halo.
Check. Check. Check, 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 check. Check, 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 check. Check, check. Hey, bro. Check, check. Check, check, check. Check, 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 check. Check, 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 check. Check, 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 check.
Imenyamaza yenyewe.
Ona system hiyo.
Hebu power off.
Uko sawa?
What the god.
Check, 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 check. Check.
Eh.
Twende, twende man. Twende, twende.
Hebu chukulia hiyo frame man.
Chunga usiingie ndani mazee. Ah, mazee. Twende, twende bro.
Nitagonga mtu boss. Kama imeumana kimeumana. Kama kimeumana kimeumana boss. Utafanya aje?
Alipe milioni.
Na huyo mjamaa alikuwa kule.
Hakuna.
Hatuwezi endea.